Ni kwa ajili ya watu wote wanaoitambua na wasioitambua. Na hii ni darsa muhimu, tena muhimu mno kwa Waislamu kwenye kipindi hiki cha leo, ambacho mafuhumu na Uislamu halisia, alislamu alasil, Uislamu wa sawasawa, Uislamu ule wa Mtume unaoeleza ya kwamba mwanadamu ana hishma, damu ya mtu lazima ihafidhiwe, kila mtu ana haki ya kuishi. Uislamu huu ni muhimu leo katika dunia tuliyokuwa nayo, dunia iliyokosa amani, dunia iliyokuwa ya vita, dunia iliyokuwa ya njaa, dunia iliyokuwa ya utapia mlo, dunia ambayo watu wake bado wanakufa kwa malaria, dunia ambayo bado kuna watu hawatambui mchana watakula kitu gani. Dunia hii, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kaheka kamoja tu kanatoa sijui gunia ngapi za mahindi, kaheka kamoja kanatoa sijui mchele magunia mangapi. Mbona bado kuna njaa? Kunahitajia mafuhumu yajibu an tusahah. Kuna kuufahamu Uislamu kunahitajika kurekebishwa, na moja ya marekebisho ni haya kwamba Uislamu, moja ya mambo uliyokuja nayo, umekuja kumtetea mwanadamu, wudia linnas. Na ndiyo maana nyumba yao ya ibada Al-Kaaba imewekwa kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili ya dini fulani wala madhehebu fulani. Lakini angalia virozo na maajabu, dunia hii haitoondoka. Hali hii ya kukosa amani na kukosekana utulivu na hali ya ovyo ovyo iliyoko Mashariki ya Kati na hali iliyoko duniani na mpaka baadhi ya nchi za Afrika, silaha zinazonyanyuliwa katika dunia, damu inayomwagwa, hii dunia haitokwenda hivi milele hata siku moja. Iko siku dunia itakuwa mahala pa amani. Iko siku dunia mwanamke atatoka Chalinze kwa mguu kuja Dar es Salaam amevaa hereni, hakuna jambazi atakayemsimamisha barabarani. Itakuja siku hiyo, iko karibuni, wala si muda mrefu mno. Itakuja siku ambayo maduka ya dhahabu Kariakoo hayatofungwa, yatakuwa yako wazi. Nani ataiba Kariakoo? Neema na baraka zimejaa. Sasa angalia virozo na maajabu. Atakayeleta hali hiyo nzuri ya maisha na amani ya dunia ni nani? Huyo atakayeleta wapi atafikizia? Atakaposhukia ni kwenye nyumba hii ambayo wudia linnas. Al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.